Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, madhara ya kumfunga mume, madhara yake mengi sana, lakini tutayazungumza katika madhara ambayo yanawapata wanaume katika ndoa zetu. Huenda kama sio mimi ni wewe, kama si wewe ni ndugu yako mwingine, na yote yanatoka katika nani? Katika dada zetu. Ni lile lile grupu moja ambalo tunaloishi nalo katika maisha yetu ndilo linaleta madhara yote haya. Mfano, umeoa mke na baada ya kuoa mke, yule mke anataka akukontrol wewe, akushike yeye ndiye awe ndio kama ufunguo wako wa mlango wa kufunga na kufungua. Mwanamke kama huyu huingia katika shirki ya billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu atunusuru katika mambo kama hayo ya shirki, kwa sababu katika mambo mabaya sana ni kama dhambi makubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapinga. Mwanamke huchukua huenda kwa mganga na kutafuta dawa kwa kutumia pesa za huyu huyu mwanamme au kutumia pesa zake kwenda kumroga huyu mwanamke, huyu mwanamme ili awe chini ya nyayo zake. Dawa hizi zina madhara mengi sana. Tuzungumzie yale madhara ya zile dawa. Madhara ya kwanza, zile dawa humfanya mwanamme yule asikusanyike na watu. Madhara ya pili, inamfanya yule mwanamme huwa anakuwa mvivu katika kazi zake na hupenda kulala sana. Madhara ya tatu, humfanya yule mwanamme hata ibada zake kwenda katika misikiti huwa hapendi kwenda misikitini. Madhara ya matano, utamwona hata katika kukusanyika na watu kwenye mkumbo wa watu, grupu za watu katika misikiti au katika maharusi, mwanamme kama huyu huwa hapendi. Madhara mengine ya sita, unamkuta hata mwanamme huyu kuingia kazini hataki, hakuta kutafuta riziki hataki, huwa anakuwa kila mara anakuwa ni mtu wa hasira. Hizi ni katika zile dalili za kujua kwamba huyu mwanamme amedhurika kimadawa, kimazingara. Madhara ya mwisho ambayo ni mabaya zaidi, humfanya mpaka nguvu zake za kiume hupotea na kumfanya akili yake ikaingia katika psychological problem, kuwa akili yake pia haiko sawa sawa. Haya yote katika madhara ambayo yanafanyika katika kumfunga mume. Ndugu yangu Muislamu, kuwa macho sana katika ndoa yako, ibada izidishe kwa Allah kwa zaidi. Ukhti muslima, kama ni katika hao ambao wenye kufanya mambo kama hayo, basi acha kuanzia hivi leo. Jua ni katika madhambi makubwa, madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba yana uzito mkubwa katika toba zake. Tumkumbuke Allah daima. Mapenzi hayanuliwi kwa dawa, bali mapenzi yananuliwa katika ulimi mzuri na kauli nzuri na ibada nzuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.